Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua, oh yeah.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kilimo Kwanza ambacho ni mahususi kabisa katika kuletea elimu, taarifa, ujuzi na maarifa mbalimbali yatakayokusaidia kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi, na zaidi kukuonesha fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta hizi, ikiwemo mbinu za kuzitambua na kuzitumia fursa hizi ili kujikwamua kiuchumi. Wiki hii tutaangazia kuhusu uzinduzi wa benki ya ushirika uliofanyika mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2025. Ungana nami mtangazaji wako John Lweja. Director wa kipindi hiki ni Omari Juma OJ.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh, oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah.
Mtazamaji, vyama vya ushirika ni muhimu sana katika maendeleo ya kilimo, kwani vinasaidia kuleta ushirikiano na umoja katika uzalishaji, ununuzi wa pembejeo, upangaji wa bei za mazao na kadhalika. Historia inaonyesha kuwa vyama hivi pia vilisaidia katika kudai uhuru, maendeleo vijijini na kuzalisha viongozi wengi wa awamu ya kwanza. Vyama hivi kwa nyakati tofauti tofauti vilifikia hatua ya kuanzisha benki, lakini kutokana na changamoto za uendeshaji, benki nyingi zilifungwa. Ndio maana serikali ya awamu ya sita ikaona haja ya kurudisha hadhi ya ushirika kwa kusaidia kuanzisha benki ya ushirika ambayo itakuwa ni muhimili muhimu wa upatikanaji wa fedha zinazohitajika katika kilimo na kuondoa adha wanazokutana nazo wakulima kwenye benki za kibiashara. Mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2025, benki ya ushirika ilizinduliwa rasmi, na hapa tunakutana na mkurugenzi mtendaji wa benki hii Bwana Godfrey Ng'ura, ambaye anatupitisha katika historia ya benki hii na uelekeo wake.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kukushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha kukutana nasi leo kushuhudia tukio la kihistoria la uzinduzi rasmi wa Benki ya Ushirika Tanzania. Asante sana mama. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu kuwa Benki ya Ushirika Tanzania ni maono na ndoto ya muda mrefu na wala hii si ya kwanza. Kihistoria, miongoni mwa benki za awali nchini ilikuwa ni Barclays na Benki ya Ushirika ya Tanganyika ambayo baadaye iliungana kuwa Benki ya Biashara ya Taifa. Kama alivyonena mshairi Makwi hapo katikati miaka ya 70 na 80, Benki ya Ushirika ilizaliwa ikiitwa TRDB na baadaye ikawa CRDB. Kama wanavyosema wahenga, historia hujirudia. Benki ya CRDB baadaye ilibadilika kuwa benki ya biashara. Leo katika maono yako unarejesha historia baada ya miaka 40 ya wanaushirika kuwa na benki yao. Asante sana mama. Aidha, juhudi hizi za uanzishaji wa benki ya ushirika ni miongoni mwa matokeo ya kimkakati ya maono ya serikali ya awamu ya sita ulioipa Wizara ya Kilimo ili kuwa na benki ya mwamvuli ya kisekta itakayojibu changamoto za upatikanaji mitaji, kilimo kwa wakulima na wajasiriamali kwa njia ya urahisi, kwa uwepesi na kwa masharti nafuu. Benki hii, Mheshimiwa Rais, inaanzishwa pia kama utekelezaji wa maono ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inayojenga kuongeza tija katika sekta za uzalishaji ikiwemo sekta ya ushirika. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumpongeza Waziri Hussein Mohamed Bashe ambaye kwa hakika aliyabeba maono hayo yanayodhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya kilimo, kuiwezesha Tanzania kuzalisha na kuilisha dunia kupitia dira ya maono ya Wizara ya Kilimo Agenda 1030 ifikapo mwaka 2030. Lakini pia benki hii inachagiza mikakati ya Agricultural Master Plan ya vision yetu ya taifa ya kilimo ya mwaka 2050.
Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu pia mchakato wa uanzishwaji wa benki hii unatokana na mchakato wa zilizokuwa benki ya ushirika Kilimanjaro na benki ya ushirika Tandahimba. Benki hizi zilipitia wakati mgumu sana wa kimtaji, ukosefu wa ukwasi, ukosefu wa usimamizi bora kati ya mwaka 2014 mpaka 2020. Mheshimiwa Rais, serikali yako na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola iliona umuhimu na haja ya kuwa na chombo cha kifedha mahususi kwa ajili ya wanaushirika, wajasiriamali, wakulima wadogo wadogo nchini. Kwa sababu hiyo, serikali ya mkoa wa Kilimanjaro chini ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati ule mama yetu Dr. Anna Elisha Mghwira, Mungu amrehemu, aliongoza mchakato na juhudi binafsi za kuanzishwa na kubadilishwa kiutendaji na kupata mitaji iliyokuwa benki ya ushirika Kilimanjaro. Serikali ya mkoa ilishirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, wanaushirika wenyewe, na baadaye serikali iliingilia kati, serikali yako, tukapata mtaji chini ya udhamini wa Benki Kuu kutoka benki ya CRDB. Benki ya CRDB ilitoa jumla shilingi bilioni 7 katika benki ya KCB, lakini iliyokuwa benki ya ushirika Kilimanjaro ikatoa pia bilioni 3 kufufua iliyokuwa benki ya ushirika Tandahimba. Jumla benki ya CRDB ilitoa shilingi bilioni 10 kurejesha sokoni benki zilizoishiwa ukwasi na mtaji. Lakini pia benki ya CRDB ilitoa management katika benki zote mbili, ikatoa pia utaalamu kwenye bodi ili kuhakikisha kwamba benki zinarejea. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu wanaushirika waliunganisha juhudi hizi kwa dhati kabisa, na tuungane nao kuipongeza benki ya CRDB sio tu kwa kuwekeza, lakini kwa kuwa wazalendo. Wahenga wanasema jasiri aachi asili yake. Benki ya CRDB ni zao la ushirika, lakini pia daima wamebaki kuwa wanaushirika. Kwa mkono wao leo tumefika hapa, wao wamekuwa sehemu ya safari yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu sio hivyo tu, wamesamehe fedha zote milioni 10 walizotoa kama mchango wao kwenye mchakato huu. Kwa benki hii inaanza bila madeni yoyote ikiwa na fedha za wanahisa wenyewe.
Katika kuhakikisha maendeleo ya ushirika hapa nchini, serikali ilianzisha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo imepewa jukumu la kusimamia na kuhamasisha maendeleo ya ushirika Tanzania bara. Maono ya taasisi hii ni kuwa taasisi bora ya udhibiti kwa maendeleo ya ushirika kwa kutoa huduma bora na madhubuti za udhibiti na uhamasishaji wa ushirika wenye uhai, ubunifu na unaoweza kujiendeleza kiuchumi. Je, tume hii imesaidia vipi maendeleo ya benki hii na matarajio ya tume hii yakoje?
Mheshimiwa Rais, wameongea wengi, lakini mimi niko hapa kwa niaba ya kamisheni. Kwangu na kwa kamisheni ni siku ya furaha sana. Kwanza nikushukuru sana kwa kunipa jukumu hili kwa imani kubwa, na kamisheni iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri kusimamia jukumu hili. Tunajivunia kuwa na furaha kwa sababu moja kubwa. Ulipoteua kutupa nafasi hii, tulikusikiliza, tulisikia hotuba zako nyingi sana kigusa ushirika. Tulikutana na Mheshimiwa Waziri, alitueleza mengi kuhusu ushirika. Na sisi kama kamisheni tuliweka majukumu yetu katika mafungu 7. Katika mafungu 7 mojawapo ilikuwa ni hili ambalo leo hii linatimia. Mwaka jana tulipokutana na wewe pale Ikulu, mengi ulitueleza, na hatuna budi kusherehekea siku ya leo kusema asante sana Mheshimiwa Rais kwa hayo yote. Mheshimiwa Rais, moja ya malengo yaliyokuwepo yanayobeba malengo yote katika ushirika, ulisema unataka kuona ushirika unaojiendesha kibiashara wenye lengo la kumgusa kila mwana ushirika na hasa sekta mbalimbali ambazo haziingia kwenye mfumo rasmi. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo ulielezea historia ya ushirika na changamoto zilizokuwepo na kutuomba tuzifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, tunasema historia hujengwa na kila kitu ni hatua. Leo hii tunapokutana siku ya leo, Kuna mambo machache nitayasema kwa sababu mengi yameshasemwa na ni safari imeanza. La kwanza, ulisema ungependa kuona ushirika wenye mawazo chanya. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa ni kuanza kuondoa taswira ya ushirika na kuona ushirika ni biashara. Ya pili, ungependa kuona ushirika unajiendesha na kusimamiwa kwa weledi na usimamizi unaoleta tija na hasa uwajibikaji. Hili ni zoezi endelevu linaendelea. Mheshimiwa Rais, ulisema ushirika una mali nyingi zisizohesabika na zingine zimepotea. Zoezi hili linaendelea. Mheshimiwa Rais, ulisema umechoshwa sana na taarifa za mkaguzi zinazokoja kila mara zikionyesha ubasirifu mwingi. Zoezi hili linaendelea. Na hapa Mheshimiwa Rais, niseme tu, moja ya kazi ambayo tumeifanya ni kuhakikisha ushirika unaunganishwa katika mfumo wa kidijitali ili taarifa zake zipatikane kirahisi na wanaushirika wana taarifa. Nafurahia kusema hadi sasa ni vyama 7,000 taarifa zake zinapatikana kwenye mfumo wa kidijitali ulioanzishwa na Tume ya Ushirika na wizara husika. Ni matumaini yetu sasa taarifa sahihi za ushirika zitapatikana kirahisi, lakini vile vile na ukaguzi utakamilika. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, jitihada hizi ni jitihada endelevu, lakini hapa nimesema kwa kazi moja kubwa. Wakati safari inaanza ya ushirika, kama walivyosema, mwaka jana tulipokutana na wewe tulikuwa na changamoto katika upande wa ushirika kwenye kutimiza ile umiliki wa asilimia 51. Tulipoongea na wewe tukasema tunaomba tuunge mkono kwa kiasi kilichopungua. Kwa kauli moja, kwa mapenzi mema, ulitupatia bilioni 5 za ushirika. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya ushirika kusema tunakushukuru sana sana sana. Na vile vile ulielekeza serikali kuwekeza, tunafurahi na yenyewe imewekeza. Na hii imeleta tija kubwa. Ambacho tumekiona baada ya wewe kuwekeza, wawekezaji wamekuwa wengi. Bahati mbaya mlango umefungwa. Mheshimiwa Rais, jambo lingine la kubwa, nichukue fursa hii kushukuru sana wana Tandahimba na wana KCBL. Haikuwa rahisi kuwaunganisha, lakini wote walitukubalia kufikia pale. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku yako. Sisi kama tume tungependa kueleza matarajio yetu. Matarajio yetu tumeyagawa katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza, leo benki inasimikwa kama benki ya biashara. Jina lake ni benki ya ushirika, imemilikiwa na wanashirika. Lakini benki hii uendeshaji wake hauna tofauti kabisa na benki zingine. Tunatarajia kuona benki hii ikijiendesha kwa uweledi, utawala bora, kwa uwazi, kwa kuzingatia misingi imara inayowekwa na vyombo mbalimbali vya sekta ya fedha ikiwemo Benki Kuu.
Mwitikio mzuri kutoka kwa wanachama wa vyama vya ushirika, viongozi wa chama na serikali na taasisi binafsi umefanikisha kwa kiwango kikubwa kuongeza mtaji wa benki hii ambayo inaenda kutatua changamoto mbalimbali za kifedha kwa wakulima. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kuhakikisha kuwa wakulima wanaboreshewa mazingira yao ili kuongeza uzalishaji, kuongeza ajira na kukuza sekta hii kwa ujumla, kama anavyobainisha Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Leo tuna mark miaka 5 ya serikali ya awamu ya sita, na ni vizuri ikaingia kwenye kumbukumbu. Binadamu Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupa sifa ya al-insan kwenye mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa jambo moja tu, sifa ya nasia, usahaulifu. Binadamu husahau. Hata leo tunazindua benki, hatuwezi kukumbuka kwamba miaka 40 wakulima walikuwa hawana benki. Baada ya wiki tutasahau, lakini Qur'ani imetufundisha tukumbushane. Ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, nataka tu hadhira hii ielewe, umehutubia bunge mwaka 2021. Nchi hii haikuwa na subsidy scheme. Subsidy scheme ilitekelezwa ya mwisho na serikali ya awamu ya 4, na baada ya hapo mwaka 2017 ndani ya bunge, bunge likapitisha sheria ya kufuta mfuko pekee uliokuwepo wa kuwasaidia wakulima wa export levy. Ulivyorudi wewe mwaka 2021, leo na mimi with confidence niko tayari mtu yoyote ani challenge. Hii ndio serikali inayofanya the largest subsidy scheme kwenye nchi zote za kusini mwa Afrika. Hii serikali. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 24-25 serikali unayoiongoza inatumia bilioni 99.5 kwa ajili ya ruzuku ya zao la pamba.
Mheshimiwa Rais, kwenye zao la tumbaku, serikali unayoiongoza inatumia jumla ya bilioni 21 kwa ajili ya ruzuku ya tumbaku. Mheshimiwa Rais, kwenye zao la korosho ambalo mwaka huu watu wote tumeshangilia na tumekuwa na uzalishaji ambao toka tumepata uhuru hatujawahi kuufikia wa tani 520,000 na kitu, umetumia jumla ya bilioni 281, na hapa naomba iwe recorded properly, bilioni 281 kama pembejeo na miche, na wakulima wanapewa bure. Na wakulima kwenye msimu huu uliopita, Mheshimiwa Rais, wameuza mazao yenye thamani ya trilioni 1.5, ni fedha za wakulima mfukoni. Tunataraji export value ya zao la korosho itakwenda 1.8 to 1.9 trillion shilling kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ruzuku ya mbolea, huu ni mwaka wako wa tatu unatekeleza ruzuku. Wakati unazungumza na bunge, matumizi ya mbolea ya nchi hii yalikuwa tani 300,000 kama na 30,000 na 60,000. Msimu uliopita wa kilimo wa 23-24 tumetumia jumla ya tani 860,000, na msimu huu tunataraji matumizi ya tani 1,200,000. Kwa jumla mpaka sasa umetoa jumla ya bilioni 653 kama ruzuku ya kwenye mbolea. Mheshimiwa Rais, serikali yako mwezi wa 8 mwaka huu umezindua program ya mechanization pale kwenye Nane Nane, na nchi hii kwenye kusini mwa jangwa la Sahara mpaka kufika mwaka 2025, 26, 26, 27, 27, 28, nchi hii itakuwa na mechanization center 1000. Jumla ya matrekta 10,000 yananunuliwa na serikali, power tiller, combine harvester. Na Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunavyoongea tumenunua vifaa vya kuchimbia visima kwa wakulima, jumla ya magari, na tutakuwa na magari mawili makubwa. Kati ya magari 20 tulionunua ya kuchimbia visima, magari mawili yatakuwa na uwezo wa kuchimba mita 1500 kwenda chini kwa ajili ya kuyatafuta maji. Mheshimiwa Rais, programu hii ya mechanization serikali unayoiongoza itatumia 1.2 trillion shilling kwa ajili ya mechanization centers. Na wakulima tumefanya pilot kwenye pamba, sijui kama mkurugenzi wetu wa bodi ya pamba yuko hapa. Mheshimiwa Rais, wakulima wa pamba ambao walikuwa wanakodi trekta kwa wastani wa shilingi 70,000 mpaka 100,000 wamelimiwa mwaka huu kwa shilingi 35,000 kwa ekari. Itakuwa ni mechanization center ambayo itakuwa ni service center kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima. Siku zote nchi hii tumehubiri matumizi ya zana za kisasa. Hawezi mkulima mdogo huyu kwenda kufanya hiyo kazi ya zana za kisasa. Mheshimiwa Rais, umetoa ruzuku ya mbegu kwa mara ya kwanza ndani ya serikali unayoiongoza. Tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya mahindi, tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya alizeti, tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya ngano. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa Rais, sekta hii ya kilimo mwaka 2021 mikopo yote iliyokuwa inaenda direct kwa wakulima ilikuwa ni bilioni 800. Bilioni 800. Leo mikopo iliyoenda kwenye sekta ya kilimo ni trilioni 4 bilioni 270.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa benki hii, ambapo miongoni mwa mambo aliyoyazungumza amebainisha kuwa muundo wa benki hii ni kielelezo cha nguvu za ushirika wa sasa, kwani unalenga kuhakikisha usimamizi wa kitaalamu, uendelevu wa kifedha na huduma jumuishi kwa makundi yote. Na ni jambo la faraja kuona benki hii inazinduliwa ikiwa na mtaji wa shilingi bilioni 58 na kuwepo kwa benki hii kutaongeza upelekaji wa mitaji kwa wakulima.
Moja katika jambo nililokuambia kwamba CRDB ukiangalia neno lake ni for rural development, na nikakutaka urudi kwenye misingi hiyo, usiende tu kimkomasho komasho huko. Leo umetimiza, asante sana, asante sana. CRDB imerudi sasa kwenda kusupport wale watu wa kule vijijini ambao ndio wazalishaji wakubwa, wanatulisha, wanatupa afya.
Na wote tunapata jeuri kwa sababu yao. Kwa CRDB na 20% na 10% ni kwa serikali. TR, asante sana kwa kuweka mkono wako na kuipa nguvu benki hii. Lakini pia 9% ndio wale wengine waliotajwa, kina Bashiru, kina Chongolo na wengine. Na nani mwingine nimeambiwa Chama cha Mapinduzi kimo pia mkono wake. Na wengine wote ambao tumo humo ndani tunafanya 9% iliyobaki. Hiki ni kielelezo cha nguvu cha ushirika wa sasa. Muundo huu unalenga kuhakikisha usimamizi wa kitaalamu, uendelevu wa kifedha na huduma jumuishi kwa makundi yote. Yale ambayo tulikuwa hatuyafikii, sasa benki hii inakwenda kuyafikia. Ni jambo la furaha na matumaini kuona benki hii haijaanza kinyonge. Inazinduliwa leo ikiwa na mtaji wa bilioni 58. Kiasi hiki kitachangia kuimarisha upatikanaji wa mitaji ili kuongeza tija kwa kilimo na kuhakikisha usalama wa chakula na kuchochea maendeleo vijijini. Ni matarajio yetu kuwa kila shilingi inayowekezwa na benki hii kwenye ushirika na kilimo itavutia na kuchagiza taasisi nyingine za fedha kuongeza kiwango wanachokielekeza kwenye sekta hii. Hongereni kwa kuanza na matawi zaidi ya moja, yani matawi 4 Dodoma, Tabora, Kilimanjaro na Mtwara. Lakini vile vile mna mawakala 58 ambao ni vyama vya ushirika pamoja na SACCOS. Lakini zaidi ya hapo mna maelfu ya wateja ambao tayari wameshajiunga na benki hii. Hii inaonyesha kishindo mlichoanza nacho na kukubalika kwenu kwa haraka. Inatia moyo kuona mmejipanga kuhakikisha huduma zenu zinafika kwa walengwa wote kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Ubunifu wa utumiaji au kutumia ofisi zote za vyama vikuu vya ushirika na SACCOS ili kufikia wananchi wa kipato cha chini na walio vijijini kwenye vikundi vya kijamii, wakulima na wafanyabiashara wadogo ni hatua nzuri ya kuanzia. Hapa tunaanzia, baadaye matawi yataendelea kujengwa na pengine vyama vya ushirika wenyewe kule watakuwa na uwezo wa kujenga matawi yao ili benki iweze kuwahudumia. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya ushirika kushirikiana na benki ya ushirika kupanua mtandao wake ili huduma zifike na kupatikana kwa urahisi. Kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ni wastani wa 5% tu ya ufadhili wa kibenki unaoelekezwa kwenye sekta ya kilimo barani Afrika, bara lote la Afrika. Lakini kwa hapa nchini kwetu Tanzania, takwimu za Benki Kuu ya Tanzania zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2023 kiwango cha fedha kinachoelekezwa kwenye sekta ya kilimo kilikuwa 10%. Ni kusema kwamba tumetimiza lile takwa la Malabo Declaration. Waafrika tulikutana kule Malabo na tukakubaliana kwamba 10% ya mapato kwenye nchi yaelekezwe kwenye sekta ya kilimo. Kwa hii ni kusema kwamba Tanzania tumeshafika hapo na tunatarajia kuzidi hapo. Pamoja na hayo, kasi ya kuongezeka kwa mitaji katika kilimo imekuwa ndogo ikilinganishwa na mitaji inayoelekezwa kwenye sekta nyingine. Kuwepo kwa benki hii kutaongeza upelekaji wa mitaji kwa wakulima na hatimaye sekta nzima ya kilimo. Ndugu wanaushirika, niombe mtambue kwamba pamoja na kwamba benki hii inajikita katika kuendeleza ushirika, bado ni benki kama zilivyo benki nyingine. Kama ambavyo kwenye ushirika tuna misingi yetu ikiwemo demokrasia, na huku kwenye benki kuna misingi iliyowekwa na Benki Kuu ya Tanzania ambayo sharti na yenyewe izingatiwe. Na alisisitiza hili kwani kuzingatia misingi hiyo kutatuhakikishia uimara, uwezo wa kujiendesha kibiashara na uendelevu wa benki yenyewe. Kwa hiyo wote twende tukaheshimu misingi hiyo.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wote wa sekta ya fedha itatekeleza jukumu lake la usimamizi wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa mwaka 2021 2029 30 unaotoa mwongozo wa kuboresha mifumo ya kifedha, kuongeza ufanisi na kubuni mifumo mipya ya huduma za kifedha. Na hapa ndipo alipokuwa akilalamika Waziri wa Kilimo, ambapo nitatoa agizo mbele tunapokwenda. Kwa kuwa benki ya ushirika nayo itakuwa sehemu ya mpango huu, ni matazamio yetu kuwa itakuwa mstari wa mbele kukidhi vigezo vilivyowekwa kwa kutoa huduma za kisasa na nafuu zitakazowafikia au zitakazofikiwa na wengi. Hapa pia nizungumze na mabenki. Benki tunayozindua leo ni Coop Bank, benki ya ushirika, na sio Coop Bank, benki iliyokuja kupindua wengine, hapana. Ni Coop Bank, sio Coop Bank. Kwa hiyo kuja kwa benki hii ni kuongeza nguvu, ni kuongeza njia za kuwafikia Watanzania mbalimbali na hasa Watanzania wale wa vijijini. Ndio kazi ya benki hii. Kwa hiyo tushirikiane nayo, tufanye kazi nayo. Najua biashara ya benki ni ushindani, tunaweza tukashindana nayo, lakini kubwa tusaidiane nayo ili Watanzania wafaidike na yale tuliyo yakusudia. Kwa hiyo pongezi zangu tena kwa CRDB kwa kuonesha njia, lakini na wengine naomba huko mbele basi na nyinyi muingie muisaidie ili iweze kutimiza malengo yake.
Mpaka hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa wiki hii. Tuungane tena wiki ijayo katika kuangalia fursa mbalimbali zitakazokusaidia kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi. Unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia YouTube account Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 192 872. Na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni John Lweja.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh, oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah. Tunapanda kwa matumaini, tunavuna kwa neema. Jasho letu halipotei, mavuno ni baraka. Kilimo ni maisha, nguvu ya uchumi. Tukishirikiana tutafika mbali.